Ewe mwana Simba, shabiki na mpenzi wa Simba, karibu sana katika Simba TV. Wiki hii mambo ni mengi na muda ni mchache. Tunaufunga ukurasa wa kimataifa na rasmi tunahamishia nguvu kwenye majukumu ya kitaifa. Hakika juma lililopita haikuwa wiki nzuri kwa wanasimba kutokana na kukatishwa na ndoto za kukiona kikosi cha mabingwa kikicheza hatua ya nusu fainali Ligi ya Mabingwa Afrika kuendeleza mafanikio ya kucheza robo fainali ya msimu uliopita. Ukisikia soka ni mchezo wa bahati, mechi dhidi ya UD Songo imedhihirisha hilo, maana pamoja na umiliki wa mpira, soka safi ilionyeshwa na kikosi cha Simba, lakini kosa moja tu likaigharimu na kushuhudia kufikia ukingo wa safari hii tamu ya kimataifa. Simba iliingia kwenye mchezo huo ikiwakosa baadhi ya nyota wake muhimu akiwemo Ibrahim Ajibu Migomba, Da Silva pamoja na nahodha John Raphael Bocco. Ila pamoja na hayo, askari hapaswi kuogopa vita. Kwa mwenendo ule ule wa kuwakaribisha wanasimba, wachezaji walitimiza majukumu yao, lakini mwisho wa siku bahati haikuwa kwa wanasimba.
Ni free kick, faida kwa Simba Sports Club. Mfalme wa nyika, tazama hii, golikipa Leonel Mario ametoa macho kwelikweli. Chama anajaribu kuiweka ndani kule, lakini goalkeeper Leonel Mario Pendula. Chama Sharaf jaribia wingi Mkude Jonas bado hey! Raso Sharaf Shiboub anamwekea MK14, lakini wapi kwa kupita. Mwamuzi asema ni faida kwa Simba. Presha ni kubwa, inapanda na kushuka kwa mashabiki wa Simba, na ni kona hii anayepiga ni Clatous Chota Chama, Triple C mwamba wa Lusaka. Acha tuone hii Chama, kona fupi kama Kigade Michael Sharaf Kanda anampiga tobo ile Gadiel Michael sasa MK14 offside kwa mujibu wa line 1, kwa mujibu wa line 1 Mutuimana anasema ni offside. Hata hivyo ilikula mtamba wa panya ile.
Pasi safi kutoka eneo la safu ya ulinzi ya Simba, Kalatobo akakubali. Ni Gadiel Michael,
Anakata umeme Rasenyoni, anamwekea Chama Clatous, anampenyezea MK14. Mwamuzi anasema yuko onside. Terminator wanakataa vizuri UD Songo, spidi nzuri, Simba wanarudi tena. Jonas Gerard Mkude anamkea Kamagi, Deo Kanda amekwenda kushoto tena, Shaibu Sharaf Aldin Abdul Rahman inamiminwa ndani, inakwenda kwa goalkeeper ni John Banda kiungo.
nafasi nyingine ambayo ilitengeneza na Shiboub alipiga, lakini unaona mabeki wakakaa imara kuinasa. Vipa safi kabisa ya Chama, lakini ilikosa ile nguvu kutoka kwa Shiboub ambaye alikutana nayo. Mahesabu kabisa mazuri, moja kati ya shambulizi ambalo Simba wameweza kulifanya, lakini limeishia katika miguu ya walinzi.
Chama anamgusia Kagera Tawai mpira ule, Deo Kanda, Deogratias Kanda anaangalia mkandike nani, Kanda anampunguza mtu, Deo Kanda weka ndani kule, poteza nafasi. Kamagi Gadiel Michael, Chama anawekewa tena Gadiel Michael, Kamaga anampenyezea kule Deo, lakini pasi ngumu na ameshindwa kuwahi. Dakika 38 za mahangaiko kwa Simba akitafuta goli la kusawazisha, wakiwa nyuma 0-1 aggregate 0-1 pia UD Songo kutoka Beira Msumbiji.
Fanya ama watu wanafahamu nini amekuwa akifanya, na inawezekana ni moja kati ya sababu
Deo Kanda makamzi yale ni free kick, eneo zuri kwa Simba, alikuwa anakamua pale Deogratias Deo Kanda, nyota zamani wa TP Englebert Mazembe.
Kunguru wa Lubumbashi DRC.
Na alichokifanya mlinzi ni kwenda kukaa njiani, kitu ambacho 100% ni makosa. Alikuwa anakwenda Deo Kanda na Banda Frank akaamua kwenda kumkabidhi kilo kadhaa. Deo Kanda akashindwa kuhimili, akaanguka chini. Mwamuzi akatafsiri ni madhambi na ni makosa. 18 na
Acha tuone hii, na yuko pale Triple C Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka akitafakari jambo afanye nini. Banda na Tony kwenye ukuta. Simba inamtazama Chama, Triple C anaiweka ndani kule, hamna kitu,
Hassan Dilunga anafanikiwa kufikia mpira na kuugusa, lakini hesabu zake zinakuwa ni ovyo. Ni mpira wa pili ambao unapigwa,
inamiminwa ndani kule, cheza goalkeeper anaingilia MK14. Hassan Dilunga anamwekea vizuri Chama, anaondosha, bado Shomari Kapombe. Deo Kanda anainyunyiza ndani kule, Gadiel Michael Kamagi Mbaga anaweka majalo ndani, ana control uzuri. Deo Kanda weka ndani kule, Shaiboub amepoteza nafasi ile. Sharaf Aldin Ali Abdul Rahman Shaiboub
ilikuwa ni katika heka heka za kuliandaa malango, na ni nafasi nzuri nyingine ambayo Simba wameweza kufanikiwa kuipata, lakini unaona namna ambavyo makadirio ya mpigaji ya kwenda sawa, na
anaikamua kwa Hassan Dilunga HD. Good control. Dilunga bado anang'ang'ana, anamwekea Shaiboub. Dilunga, Shaiboub anamwekea Triple C mwamba wa Lusaka, anapiga feint nzuri kweli kweli, na ameweka upande mwingine Deo Kanda. Kanda anamwekea Shomari Salum Kapombe, Pombe Kapombe anamwekea Shaiboub, anamkamua. Mwamuzi anasema ni foul, amechezea ndivyo sivyo. Sharaf Aldin Abdul Rahman Shaiboub. Kamagi anatupa mtama, Shaiboub anamwekea through pass nzuri sana Gadiel Michael. Kamagi weka ndani kule, cheza mlinzi yule mwenye kushika kichwa, tumbo, wote wanaumia.
alipita vizuri sana na akajitanguzia vizuri. Meddie Kagere akiwa anasubiri tu, alipotokea hapaeleweki ni wapi.
Chama anaiweka kona, Louis Mixon.
Ni Shiboub,
Acha tuone Patrick Aussems atoa maelekezo kwa Chama nini kifanyike. Miraj Omar Athman Sheva, nyota wa zamani wa Lipuli,
naonekana zile komo hazifanyi kazi. Ni Shiboub anakwenda katika bench, jezi namba 8, na anaingia,
anatoka. Sharaf Aldin Ali Abdul Rahman Shaiboub.
na ni mabadiliko ya kiufundi, anaingia kiungo mshambuliaji, anatoka kiungo mshambuliaji, lakini ni aina mbili tofauti za uchezaji. Huyu ni kiungo mshambuliaji wa pembeni ambaye spidi na kukatiza kuingia ndani ni moja kati ya sifa yake, lakini aliyetoka alikuwa anataka kuchezesha timu kutokea katikati na sifa yake kubwa ilikuwa ni kuwezwa kufunga, lakini kupiga penetration pass. Kwa hiyo hapa mwalimu anaenda kuleta mtu mwingine ambaye anaweza kuja kupunguza mzigo kiasi kwa Kagere, manake wengi waliokuwa wamemzunguka wanacheza aina moja ya mpira.
Amnamdanganya mtu. Kanda anakataliwa. Ton Amadu Lao King Miquissone anamwomba pembeni, huku John Banda cheza Aishi Manula ameenda kumzuia njiani.
Ni dhamira ya moja kwa moja kufanya madhambi na anastahili kuonywa kwa kile alichokifanya. Kadi ya pili ya manjano Patolao King.
Kwa ni shambulizi la kushtukiza ambalo mlinzi wa kulia Matola aliachia mkwaju ule, lakini Aishi Manula akawa makini kuweza kuepusha ile hatari na akafanikiwa kudhibiti mpira ule. Wakati anaondoka ndo akafanyiwa aliyofanyiwa.
Babu sana hii. Miraji Athumani Shefa anaiweka ndani MK14. Kanda anakandika baiskeli zile. Kanda anaweka ndani kule, cheza goalkeeper. Simba wanaanza Mkude. Shomari Salum Kapombe anamwekea Triple C Mwamba Lusaka. Shomari Kapombe anaunasa Chama Clatous, anamkamua Chama vipi? Kagera anashangaa vipi kaka? Goalkeeper Leonard Mario Pendula ameanza mbwembwe toi kutoboa ngome ya ulinzi ya UD Songo.
Pasi mujarab kabisa hii, kwa na nafasi ya kwenda kufunga, lakini angalia mlinzi namna ambavyo aliweza kwenda kuingilia na kuondosha ule mpira. Walishahesabu mashabiki, maana Pendula golikipa alishapitwa na ule mpira.
Sheva Chama Deo Kanda anamwekea Sheva Miraji Athman, Shomari Kapombe, Chama anawekewa katika nafasi nzuri, weka ndani kule, fantastic save, maridadi sana hii. Deo Kanda amepiga mkwaju, goalkeeper anapoza ko sasa, ilikuwa ya moto hii.
Receiving na kugeuka na kupiga shuti,
Jonas Gerald Mkude anamwekea Shomari Salum Kapombe, Deo Kanda anaichopu ile cheza goalkeeper, anaunasa Gadiel Michael, anailazimisha ndani kule nje, ni kona. Deogratias Deo Kanda anaweka kona, mpira umekwenda kugonga crossbar ama mtambao wa panya, ni kona tena kwa Simba. Anamimina cross ile, Sheva anaikosa, Sultan anapiga acrobat na sasa anamfinya makamzi yale, Kanda anaiweka ndani kule, inakula crossbar, inakula mtambao wa panya. Dakika 12 na Mwamba Lusaka Triple C anaipenyeza ile kwa Deo Kanda, Kanda anaiweka ndani kule, nafasi ile icheze goalkeeper Daniel Mario Pendula. Roho inataka kukimbia kwa mashabiki wa Simba. Tuone hii Zimbwe Junior nahodha anaimimina ndani kule, hakuna kitu. Meddie Kagere pamoja na wenzake wote wameshindwa kufanya kitu.
alipiga kwa makadirio safi. Meddie Kagere akaenda hewani, mpira ukiwa unatoka, lakini Shomari Kapombe akashindwa kuusindikiza katika kamba.
Anaivuka vizuri sasa, anamkia MK14 sasa. Terminator, njia iko wapi? Bado analazimisha, anaiweka ndani. Mwamba Lusaka Triple C anawekea tena Chama. Chama anajaribu kuweka ndani, hakuna. Jonas Gerald Mkude anamwekea MK14. Kagere anailazimisha ndani kule. Zimbwe, Chama, Sultan Seji Wawa Pascal anamwekea Shomari Kapombe, anaiweka ndani. Chama Clatous anaipenyeza ile katika nafasi ya mwamuzi, anasemaje? Mkwaju wa penalty! Wow! Mfalme wa nyuta Lunyasi wanapata mkwaju wa penalty, anasema ni muda tu. Miraji Omar Athmani Shefa, mwamuzi Jean Claude Ishimwe anasema amechezewa foul ndani ya penalty area.
Ilikuwa ni pressure kubwa ambayo wanaipeleka katika lango la Simba. Pasi ya Chama, Miraji akaipisha, akawa anaenda kumsalimia Pendula golikipa huyu.
Lakini kiungo ambaye ametoka nje akasema hapana, sio rahisi hivyo, akamfanyia madhambi, na mwenye jukumu ni Erasto Edward Nyoni la kurejesha matumaini ya wanasimba kwa dakika hizi chache zilizobaki. Erasto na Pendula, tuone nini ambacho kitaenda kutokea.
Goalkeeper roho mkononi. Mwamuzi katika nafasi hii ni kiungo mkongwe na mwandamizi wa soka la Tanzania, beki mstaarabu, mchezaji kiraka, ni fundi wa kupiga mikwaju ya penalty. Namzungumzia Erasto Edward Nyoni. Dar es Salaam, Tanzania ipo juu ya Erasto Nyoni, yana goalkeeper Lionel Mario Pendula. Tazama mkwaju wa penalty huu. Erasto Nyoni! Erasto Edward Nyoni ana level aggregate 1-1 na aggregate 1-1 katika scoreboard. Wachezaji wa UD Songo wanang'ang'ania mpira, mashabiki wa Simba wananyanyuka kwa nguvu zote. Amepiga penalty maridadi sana, nyavu za kule juu darini kule zimelia mbu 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 kama ngoma ya daku. Goalkeeper Lionel anaonyeshwa kadi ya njano. Tazama hii ilikuwa maridadi sana. Sheva alichezewa ndivyo sivyo. Erasto Edward Nyoni amepiga maridadi sana hii, amelevel aggregate 1-1 na aggregate.
Makadirio safi, hesabu safi kabisa. Erasto Edward Nyoni anarejesha matumaini ambayo alikuwa anapotea kwa wanasimba. Shibu mzuka umepanda, na hizi dakika sasa ndio za kwenda kwa usalama. Wanaweza wakaondoka ama watakiacha papa. Mutambe Grido akiwa amepewa kadi ya manjano, lakini na golikipa Pendula akipewa kadi ya manjano pia. Matumaini yanarejea. Ni dakika zao, tunaweza tukaona kile ambacho kimekuwa kikitokea mara nyingi kama kinawezekana kwa dakika chache zilizobaki. Kumbuka Kana alipotea dakika hizi hizi.
Kipa bora wa nchi Aishi
Aishi Manula, unaangalia Simba TV.
John Bocco.
John Bocco, unaangalia Simba TV.
Akili, maarifa na nguvu za wachezaji pamoja na benchi la ufundi kwa pamoja vinahamia kwenye lengo lingine la Simba msimu huu la kuhakikisha wanatetea ubingwa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Asubuhi na mapema baada ya mchezo tu wa kimataifa, kikosi kikaingia mwituni na kuanza kujifua kwa ajili ya mechi ya kwanza ya ufunguzi wa ligi dhidi ya JKT Tanzania. Yalikuwa ni mazoezi yaliyotumia akili na kumhusisha kila mmoja kwa nafasi yake na utimamu wa mwili wake. Kuanzia benchi la ufundi, jopo la wataalamu wa viungo wakiongozwa na Daktari Yasin Gembe waliongoza mazoezi haya, huku wachezaji wakionekana na ari kubwa ya kutaka kurekebisha makosa yaliyojitokeza kimataifa.
Na mazoezi vizuri. Cha pili kwamba kila mtu sasa hivi anajua umuhimu gani sasa hivi tuliokuwa nao katika ligi kuu bara, ukiachana na kugombania kutetea ubingwa wetu, lakini kuna kitu sasa tunabidi tukitafute katika ligi kuu. Kwa hiyo tunachoshukuru Mungu kwamba kila mchezaji sasa hivi anajua umuhimu na tunachukulia sasa katika ligi kuu ni kama michezo ya umuhimu zaidi kuliko mashindano mengine.
Ikafikia wakati mwafaka kwa kabili mafande wa JKT Tanzania uwanja wa Uhuru Dar es Salaam, mechi ya kwanza msimu huu wa ligi. Hata hatujakaa sawa, Meddie Kagere MK14 Terminator akawaweka na kuanzisha amsha amsha mwanzo mwisho. Ikaonekana haitoshi, akawaongeza la pili kabla usajili mpya Miraji Athumani akakandamiza mwiba katika ushindi wa 3-1 na kujisogeza kwenye nafasi ya pili ya msimamo wa ligi. Hivi ndivyo mabingwa watetezi wanavyotakiwa kuanza msimu mpya wa ligi.
Uchu ambao unaonyeshwa na washambuliaji wa timu zote mbili. Mwamba Lusaka, Clatous Chota Chama ingiza ndani, wa kwanza Meddie Kagere anapishana nao tena MK14. Kama ni salamu ya asubuhi unasema good morning VPL. Anaanza pale ambako aliishia msimu uliopita. Terminator Meddie Kagere. Hawaamini ambacho wanakiona JKT Tanzania, lakini hakuna namna. Huu ni Meddie Kagere, adui namba moja wa mlinda mlango, rafiki kipenzi wa nyavu. Bafu ni kabafu nu alikutana nao tu kwenye eneo la 18, akachagua aweke wapi kuja kutamaki Abdurrahim Mohamed, nakutana na nyavu zimekwisha tikisika zamani sana. Kazi imeanza dakika ya kwanza. Bila shaka kwa msimu huu inawezekana ikawa ni goli la mapema zaidi kwa michezo hii ambayo tayari imechezwa ya raundi ya kwanza. MK14, njia nzuri sana ya kuanza ligi. Meddie Kagere fanyiwa foul na Rahim Juma, imepigwa moja kwa moja. Tyron Santos anadondosha kwenye mstari. Mohamed Faki anajitoa mhanga akivaa mabomu ya JKT Tanzania, anamkatalia nafasi ya kuandika bao Tyron Santos. Woo! Clatous Chama, Mzamiru Yassin kajikuta ameketi kitako. Jaribio hili ambalo lilifanya Simba, Tyron Santos bila shaka alishika kichwa baada ya jaribio lake kuzimwa na Mohamed Faki. Kama angepishana nao Mo Faki usielekee kambani, pengine Rahim tengenezwa cross, Miraji Athumani! Oh, oh! Alikotoka ndiko ulikokwenda. Bao la kwanza akiwa na Simba msimu mpya wa ligi kuu soka Tanzania bara kwa mara ya kwanza kihudumu na wekundu wa Msimbazi. Alikikata kichwa na kikatii vile ambavyo anataka Miraji Athumani. Alikohama Abdulrahman Muhammad ndiko ambako mpira ulikwenda moja kwa moja. Angalia kazi nzuri ambayo ilifanywa na Meddie Kagere. What a setup. Raja Thuman mbele ya mlinzi Michael Aidan akajikatia tu kama si kujipakulia minyama. Upande wa kushoto Abdulrahman hakuwa na namna yoyote zaidi ya kuwa shuhuda ya kile ambacho kinafanyika kwa mara ya tatu kwenye nyavu zake. JKT Tanzania sasa wameachwa tofauti ya goli tatu. Meddie Kagere mara mbili, Raja Thuman mara moja. Bao safi la kichwa.
Ukiangalia ni mechi yetu ya kwanza ya ligi, kwa nafikiri kikubwa kwanza tumepata pointi 3 na mengine mwalimu atapata muda kuangalia makosa na mazuri hapa tumefanya ili tuweze kurekebisha. Game itakayofuata nafikiri tutafanya vizuri zaidi. Kwa namna moja au nyingine nayosema imechangia, lakini kama unavyoona kwamba tumefanya vizuri leo, nafikiri ushindi wa leo utarudisha morali kwetu sisi kama wachezaji na pia hata mashabiki wetu. Kwa naamini kwamba sisi tumeanza ligi vizuri, tunamshukuru Mungu, kwa mechi zinazofuata tutafanya vizuri zaidi.
We want champion. Bingwa lazima, no, nani anatuzuia? Tunazuilika na nani? Tunazuilika na nani? Tunazuilika na nani?
Meddie Kagere pamoja na baadhi ya wachezaji wengine wameondoka kikosini kwa ajili ya kujiunga na timu zao za taifa katika kibarua muhimu cha kuwania kufuzu Kombe la Dunia la Qatar mwaka 2022. Hii inamaanisha kuwa kwa sasa ligi imesimama kupisha kalenda shirikisho la soka kimataifa FIFA. Kwa nukta hii tukushukuru sana kwa kuichagua Simba TV wiki hii. Usikose kuungana nasi tena juma lijalo.
Simba, it's to die for.